Ya pili jioni, Gerard anamleta UJ mpaka katika chama ikiapa cha kishetani na kumkutanisha na kiongozi mkuu wa iko chama, yani msaidizi wa Lucifer. Yule kiongozi anamuuliza UJ, kijana, ni kitu gani kilichokuleta katika himaya yetu? UJ akasema, nataka utajiri mkuu. Yule kiongozi akamwambia, inawezekana kupata utajiri, lakini utaweza masharti? UJ akajibu ndiyo. Akaambiwa, inabidi usimame kwa ajili ya kiapo cha damu. UJ akasimama bila ya kuwa na wasiwasi wowote, yupo tayari kufanya chochote. Umaskini ulishamtumbukia nyongo. Kuna kizaga fulani akakitoa yule kiongozi na akachukua damu katika mkono wa UJ kidogo kwa ajili ya kuunganisha nguvu ya asili pamoja na nguvu ya kishetani. E bana, huu ni muktasari wa kazi yetu safi kabisa tunayokwenda kuitazama, na mimi hapa wananiita Alifa DJ aka wa kupoa. Unaendelea kusikiliza sauti yangu tamu katika recap hii hapa.
Utaipenda hiyo.
Movie yetu inaanza katika eneo la soko. Kijana mpambanaji anayetafuta mkate wa kila siku anahisi mteja katika eneo la biashara yake. Ile kumkaribia yule mteja na kutaka kujua anachohitaji, anachezea kibao katika shavu lake, yani amelambwa kofi. Anabaki kushangaa kulikoni tena anapigwa. Anagundua kuwa ni mwanadada mwenye mashauzi ya hali ya juu ambaye alikuwa amekuja katika biashara yake. Mwanadada yule anamwambia, yani kijana, koma, naomba usisubutu tena kugusa mwili wangu kama ulivyonishika, nitakuja kukufanya kitu kibaya. Kijana anabaki amepigwa na butwaa pasi na kuongea kitu chochote kile. Jioni mwamba akawa ametulia sehemu na mpenzi wake, akaanza kumwadisia kile ambacho kimetokea kule ofisini kwake, kupigwa kibao bila kujua kosa lake. Lakini wakati anamwelezea mpenzi wake, mpenzi yuko bize na simu akiwa anachati. Mwamba akaipora ile simu kuangalia huyu mwanamke anachati na mtu gani, na ndipo akakutana na hizi chati kubabeki. E bana, noma sana. Baada ya kuipora ile simu, anakutana na message za kuumiza moyo. Bebi ni mtamu, sijui ni na nini, we ni fundi kitandani, unaona kuvunja chaga na jioni nataka tena. E bana, mwamba aliumia vibaya mno, akasema we mwanamke ni wa aina gani hivi? Kitu gani ambacho kwangu unakosa mpaka ukaamua kuchiti? Mwanamke akamjibu akamwambia, hebu jishikilie kwanza wewe mwanaume, nimekuvumilia sana, una sasampa, yaani wewe hujui vitu gani ambavyo nakosa kwako. Hebu jiangalie juu mpaka chini, alafu niangalie mimi ni kitu gani ambacho nimevaa umenunua kwa pesa yako wewe mwanaume. Hebu ishia, nimechoka kuvumilia. Kwanza una hela wala nini, mshamba tu. Mwanamke akajikataa na kuondoka eneo lile. Siku ya pili mwanaume alishindwa kwenda kazini, alibaki nyumbani akawa amejilaza katika sofa, moyo sukuma damu si vingine, maumivu ya mapenzi plus umaskini, lazima ukonde. Mara mdogo wake wa kike anamkurupua, anaingia na mabegi tayari ameshafukuzwa ada shuleni. Bro akiangalia hali yake ni tata, lakini alikuwa na kiasi kidogo cha fedha, hawezi kumwacha mdogo wake akawa mtoto wa mtaani. Aliamua kumlipia, na ndipo risiti karudi katika simu ya yule mdogo wake ya kwamba brother amesha clear. Basi hakuwa na kisingizio zaidi ya kurudi shule na kuendelea na masomo. Marafiki wa kweli hukumbukana wakati wa mafanikio. Leo upande huu wa sokoni kuna mwanadada amekuja kumuulizia rafiki yake wa muda mrefu sana ambaye amepata taarifa ya kwamba anafanya biashara katika soko ili hapa. Rafiki yake mwenyewe anaitwa UJ, lakini kwa taarifa za watu wa sokoni inasemekana leo hajaonekana kabisa. Basi ile piskali ikaingia kwenye gari na kusepa eneo lile la sokoni. Hapa ni siku nyingine tunamwona huyu bwana akisema, Zoe, ulifanikiwa kumwona UJ au kujua hata sehemu anayoishi? Zoe akamjibu, nimefanikiwa kufika mpaka anapofanya biashara sokoni, lakini sikumkuta ile siku. Yule bwana akasema, lakini sina uhakika ndipo hapo anapofanya kazi. Zoe akamwambia ndiyo, na nina mpango wa kwenda tena siku nyingine. Basi ujitahidi umpate yule bwana, tumetoka naye mbali sana, ni ndugu yetu wa muda mrefu bwana, hatupasi kupotezana. Upande huu wa sokoni simu inaita, UJ anapokea, ni sauti ya daktari ikisema, mama yako amezidiwa vibaya mno, inabidi ufike hospitali haraka iwezekanavyo. Kitendo bila ajizi, mwamba anafika hospitali. Daktari, kulikoni? Daktari anamwambia tatizo lilonalo mama inabidi afanyiwe operation ya haraka iwezekanavyo. Kwa msisitizo, daktari anamwambia inabidi ipatikane shilingi milioni 10 ili matibabu yaanze. Mshikaji alichoka choka akachakaa, cheki pozi jinsi alivyokaa, hali yake ni majalala yani. How come milioni 10 anawezaje kumsaidia mama yake? Anachokiwaza kichwani ni uhai wa mama. Alijaribu kupiga simu sehemu mbalimbali ili aweze kupata hiyo pesa msaidie mama yake, lakini jitihada zake ziligonga mwamba. Kila mshikaji aliyemgusa alikuwa na sababu zake. Wengine, mwezi wa kwanza tumepeleka watoto shule, sina hata akiba iliyobakia, ningekusaidia OJ. Basi akarudi nyumbani, kumbukumbu kibao zilikuwa zikipita kichwani kwake, akimkumbuka mpenzi wake, ahadi nyingi walizopanga chumbani kitandani, machozi yakimtiririka mashavuni, yani hatomwacha asilani, labda atoweke duniani. Ajabu haikuwa kama walivyopanga, sasampa ikamtorosha ndege bandani. Ule usiku wa mastresi ukapita, hatimaye asubuhi tena mwamba Mishemishe. Leo akiwa ofisini kuna chuma inaingia ya hela Mercedes Benz, anamchangamkia mteja, anafika mpaka katika lile gari hii, anakutana na mshikaji ambaye ni mshikaji wake kinoma noma, anaitwa Gerard. Bana kwanza walimuagi mshikaji akamwambia njoo kwanza tuongee hapa. Mwamba alikuwa na kimuhe, akauliza hii gari ni ya kwako? Gerard akamwambia hayo ni mambo madogo sana. Basi wakachukua wasaa ule waliokutana na kuanza kupiga story mbili tatu. Hapa tunasema chunga tamaa mbaya. Bwana Ujai aliyatamani maisha ya Gerard vibaya mno, akamuuliza bwana Gerard, ulifanyaje fanyaje ndugu yangu mpaka unaishi maisha mazuri kiasi hiki? Gerard akamwambia mjini kuna mambo mengi bwana Ujai, kila mwenye pesa ana siri yake namna alivyoipata pesa yake. Huwezi kupata pesa kirahisi rahisi bwana Ujai. Ujai akacheka akamwambia sasa kama wewe umepata nitashindwaje mimi kupata wakati wewe ni mshikaji wangu? Nipe njia hizo bwana, tufanikiwe wote. Gerard akamwambia hautaweza bwana Ujai. Hivi Ujai, unajua hapa kwako sikuja kwa bahati mbaya. Zoe ndio alionielekeza. Alishakuja akakukosa na imani anaweza akaja tena siku yoyote ile. Gerard akaufunika funika ule mjadala ili mradi Ujai asizungumzie tena habari zile. Basi baada ya kuachana na Gerard, baadaye alienda hospitali kwa ajili ya kwenda kumuona mama na kumpelekea chakula. Ujai akamuuliza unaendeleaje mama? Mama akamwambia naendelea vizuri mwanangu, lakini sijapata matibabu ya aina yoyote hadi sasa. Wanahitaji hela madaktari ndipo nifanyie operation. Ujai akasema usijali mama, utapata huduma muda si mrefu. Nitaenda kuuza lile eneo la marehemu baba kwa bei ya hasara ili uweze kupata huduma mama yangu. Mama alifurahi. Siku ya pili biashara ikafanyika, mteja kuwa na pambamba, alilipa hela. Matumaini ya mama yakaonekana kurejea tena. Mungu akupi usiloliweza. Leo akiwa yuko mishemishe, mbele ya macho yake anamuona Zoe. Hakuamini macho yake, huyu ni mchumba wake wa utotoni. Kwanza alimkimbilia, akambeba, akamzungusha. Ni raha iliyoje! Baada ya miaka mingi ya nje ya nchi, leo wanakutana tena. Ujay anamshangaa Zoe, ni wewe? Zoe anamwambia hata uzeeki Ujay, yani bado ni handsome vile vile. Ujay anamwambia hata we katoto umezidi kuwa mrembo mashallah. Akampatia maji kama kumkarimu mgeni wake. Wakajivuta pembeni kidogo, hapo zilipigwa stori nyingi sana. Zoe anamwambia Ujay, unakumbuka kipindi wakati tuko primary darasa la 6 uliwahi kuwafungia walimu mlango kwa nje na ukaondoka na funguo? Ujay akacheka akasema hayo ni mambo ya zamani, bado unakumbuka mpaka leo Zoe? Aisee, kweli wewe usahau kitu. Usiku wa siku ile ulikuwa ni usiku wa lawama kwa Mungu. Alilia sana, kwa nini wenzake wote wamefanikiwa, yeye mpaka leo haamiliki chochote zaidi ya kukaa katika nyumba ya urisi. Ndipo wazo likamjia, kwa nini nisimpigie Gerard, huenda akanisaidia hata nikapata kazi tu ya kuweza kuingiza 200 300 mjini hapa. Akamvutia uzi. Gerard akamwambia kwa sasa nipo sehemu kidogo napata kinywaji na kutumia location, mfika tuongee. Ujay akarequest, akafika bila kupoteza muda. Gerard akamkaribisha. Mara simu ya Gerard ikaita, akapokea. Maongezi ilikuwa hivi: bana, hatuwezi kufanya hiyo biashara kwa milioni 600, akiongeza mbili za juu 800 itakuwa poa, haiwezi kushuka zaidi ya hapo. Ujay alipigwa na butwa, mwamba anapiga dili za hela ndefu. Akamwambia brother, naomba unisaidie Gerard ndugu yangu, haya maisha ninayoishi ndugu yangu unaona ni sawa kweli? Gerard akamwambia usijali, mimi nitakusaidia, wewe niambie ulikuwa unatakaje. Ujay akamwambia hakuna sio tamani maisha mazuri Gerard, mimi natamani kuwa na utajiri kama wa kwako hivi ndugu yangu, nibadilishe maisha nyumbani kwetu. Unajua nilivyokuona Gerard ni kama nimemuona Mwokozi. Gerard alitabasamu akamwambia, kijana, haya mambo unayoyataka utayaweza kweli? Ujay akamwambia kwa hii hali ya maisha ninayopitia, kazi yoyote ile naweza kufanya, nitapambana kadri ya uwezo wangu kuifanya kazi inavyotakiwa, siwezi kushindwa kama mwanaume ikiwa na shida. Gerard akamwambia lakini masharti ni magumu sana, utaweza OJ? Akatumia msemo wa Kiswahili. OJ akasema usijali Gerard, hakuna mwalimu mzuri kama shida, shida zizoeleki ndugu yangu. Gerard akamwambia basi kuwa na subira, utapata unachokitaka. Siku ya pili OJ anakwenda hospitali kwa ajili ya kwenda kujua maendeleo ya mama baada ya kufanyiwa operation. Daktari anamwambia ya kwamba operation ya kwanza imefanyika, lakini mama amegundulika kuwa na tatizo lingine, anatakiwa afanyiwe operation tena upande mwingine. Hivyo basi inahitajika gharama kama ile ya mwanzo kwa ajili ya kumtibia. Safari hii mwamba alikaribia kuwa kichaa, maana alijikuta ameenda kukaa pembezoni mwa barabara katika tairi akiwa anawaza, je, atafanya nini mtu yule? Wazo lilikuja moja kwa moja, akampigia simu Gerard na kumwambia kaka, nakutaka radhi sana, naomba unisaidie, mamangu anateketea hospitali, sina fedha kabisa za kuweza kumtibia, inahitajika milioni 10. Gerard akamwambia tuonane kesho basi kwa ajili ya lile jambo lako, utaweza kujisaidia mwenyewe kwa kila kitu. Hatimaye siku ya pili jioni, Gerard anamleta UJ mpaka katika chama ikiapa cha kishetani na kumkutanisha na kiongozi mkuu wa iko chama, yani msaidizi wa Lucifer. Yule kiongozi anamuuliza UJ, kijana, ni kitu gani kilichokuleta katika himaya yetu? UJ akasema, nataka utajiri mkuu. Yule kiongozi akamwambia, inawezekana kupata utajiri, lakini utaweza masharti? UJ akajibu ndio. Akaambiwa, inabidi usimame kwa ajili ya kiapo cha damu. UJ akasimama bila ya kuwa na wasiwasi wowote, yupo tayari kufanya chochote. Umaskini ulishamtumbukia nyongo. Kuna kizaga fulani akakitoa yule kiongozi na akachukua damu katika mkono wa UJ kidogo kwa ajili ya kuunganisha nguvu ya asili pamoja na nguvu ya kishetani. Yule kiongozi akamwambia UJ, tayari umeshakuwa familia wa chama hiki, punde unaenda kuwa tajiri. Itakubidi uende mtaani kwenda kutafuta hela kwa jasho na kisha uje na hizo pesa ili tukutawaze kuwa tajiri rasmi, na ndipo hapo utapokea masharti yote. Akapewa na dawa za kutumia nyumbani kwa ajili ya kusafisha nyota yake. Basi akapita na yale maelekezo kama alivyoelekezwa. Leo yuko sokoni kwa ajili ya kubeba mizigo, anatafuta pesa ya kumwaga jasho ili akaufungue utajiri wake. Baada ya kumaliza mishemishe, anarudi nyumbani na kuendelea kuzitumia zile dawa kama alivyoelekezwa. Kweli nyota iling'aa, huwezi amini, ex wake amerudi. Lakini UJ alionyesha msimamo kama mwanaume, akamtimua. We kibwengo, kaa mbali na mimi, toa nuksi zako, tafuta pa kuzipeleka sehemu nyingine. Uso umekushuka, una hata aibu. Utakaponiona mimi uwe kama umeona kituo cha polisi. Matumizi ya dawa yaliendelea. Muda huu alikuwa anakula huku akiwa ameshika mshumaa mkono wa kulia, huku akila kwa mkono wa kushoto. Yote ni sehemu ya kuendelea kutumia zile dawa alizopewa na yule kiongozi. Hatimaye akafanikiwa Mr. UJ. Leo ndo siku ambayo anakabidhiwa utajiri wake kutoka katika kile chama. Walikutana mabepari wote madoni kwa ajili ya kumsikiliza kiongozi analipi la kuongea juu ya mwanafamilia mpya. Kiongozi mkuu akasema, UJ, umefanikiwa katika masharti yote ya mwanzo na sasa unaenda kuwa tajiri mkubwa sana kama ulivyotaka, lakini kuna masharti ya kuwazingatia. Haya ni masharti muhimu katika utajiri wako. Sharti la kwanza, hautotakiwa kulala na mwanamke zaidi ya mara moja. Sharti la pili, hautoruhusiwa kumsaidia ndugu yako yoyote katika pesa ulizonazo, yani sio baba, mama, kaka wala mdogo wako au rafiki yako yoyote wa karibu. Hautotakiwa kupinga chochote katika hayo tuliyokuelekeza. Endapo ukipinga, basi utakuwa umesaini kifo chako kwa mikono yako mwenyewe. Jay akasema, kiongozi, siwezi kubadilishiwa masharti. Kiongozi akamwambia, inawezekana, lakini haya niliyokupa ni kulingana na utajiri ulioutaka. Tofauti na hapo, labda uwe unatoa sadaka ya damu ya mtoto mchanga kila baada ya mwezi mmoja. UJ alikubali kuto kuwasaidia ndugu zake kuliko kuingia katika dhambi ya kuua watoto wadogo wasiokuwa na hatia. Basi kiongozi akagonga saini kwa ajili ya kufunga agano.